Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo. Imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Yesu akizaliwa, Yesu akizaliwa, Yesu alizaliwa kama mfalme. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Baada ya Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehem huko Yudea, wakati utawala wa mfalme Herode, wataalamu wa mambo ya nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakiuliza, yuko wapi huyo aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake ikitokea mashariki, nasi tumekuja kumwabudu. Yesu akizaliwa alizaliwa kama mfalme. Yesu akizaliwa alizaliwa kama mfalme. Mathayo 2 mstari wa pili. Yesu alizaliwa kama mfalme. Hii inamaanisha nini Yesu akizaliwa kama mfalme? Yesu akizaliwa kama mfalme inamaanisha nini? Yesu akizaliwa alizaliwa kama mfalme. Ina maana mwanadamu ni mtumwa wa dhambi, anamhitaji mfalme ambaye ni Yesu Kristo amuokoe kutoka kwa dhambi hiyo. Yesu anazaliwa kama mfalme. Kwa nini? Mwanadamu ni mwenye dhambi. Yohana 8 mstari wa 34, Yesu anasema anayezitenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yohana 8 mstari wa 34. Okay, Mungu akubariki, asante. Yohana 8 mstari wa 34, maandiko anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mwanadamu ni mtumwa wa dhambi. Hautaki kuzini unajipata unazini. Hautaki kutukana unajipata unakutukana, kwa sababu umezaliwa na mbegu ya dhambi. Yesu anazaliwa kama mfalme. Kwa nini Yesu azaliwe kama mfalme? Mathayo 1:21. Naye atamzaa mwana, Mariamu atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Tumesoma vitabu vitatu muhimu sana. Tumesoma Mathayo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Yesu anazaliwa kama mfalme. Kwa nini anazaliwa kama mfalme? Kwa sababu mwanadamu amepotea kwa dhambi. Yohana 8 mstari wa 34, anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mathayo 1:21, naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Yesu amezaliwa kuokoe kutoka kwa dhambi. Wewe unapenda nini? Ni nini unapenda sana? We, nani? Wewe huyu. Nini unapenda sana? Mfalme amezaliwa, wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mtumwa wa dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Yesu anazaliwa kama mfalme. Na sababu ya Yesu kuzaliwa ni ya kutoe wewe kutoka kwa dhambi zako, na mimi anitoe katika dhambi. Yesu alipoanza kuhubiri Injili alihubiri toba. Huyu mfalme akianza kuhubiri alihubiri toba. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Mwanamke hujaolewa, nenda ukaolewe. Usilale na mwanaume ovyo ovyo. Wewe nani? Wewe nenda ukaoe. Samahani. Nenda ukaolewe. Yesu alianza kuhubiri hivyo. Huyu mfalme alianza kuhubiri hivyo. Yohana 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alianza kuhubiri, Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akianza kuhubiri alisema watu watubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya na kuachana nayo. Hivyo ndio Yesu alianza kuhubiri. Yesu akianza kuhubiri, Yesu akianza ministry, alianza ministry na neno moja. First sermon, ujumbe wa kwanza wa Yesu kuhubiri ni watu wageuke kutoka kwa dhambi zao. Kwa nini? Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme na ndani ya Yesu kuna damu. Ambayo damu ya huyu mfalme haimwagi. Anakuambia kwanza ugeuke kutoka kwa dhambi zako. Mungu anakupenda sister, anakupenda kweli. Lakini Yesu anakuambia lazima ugeuke kutoka kwa dhambi zako. Lazima utangaze enmity. Lazima utangaze enmity na darkness na deeds, matendo maovu. Huyu mfalme anazaliwa, mfalme anazaliwa. Kwa nini mimi ni mtumwa wa dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi, mfalme anazaliwa? Yesu anahubiri toba. Leo ukienda kanisani, we nani? We wataka uhubiriwe nini? Venye utabarikiwa, venye Mungu atakuinua ukiwa kwa dhambi. Unainuliwaje ukiwa kwa dhambi? Baraka kubwa ni kutoka kwa dhambi na kumwamini Yesu na kuishi maisha matakatifu. Hiyo ndio baraka kubwa. Mimi singependa niendeshe gari na niko kwa ulevi. Ni afadhali nitembee kwa mguu, lakini Mungu amenipatia nguvu ya kushinda ulevi. Hiyo ndio maisha mazuri. Si vibaya kuendesha gari, lakini hayo yote si vibaya, lakini angalia kwanza ni nini unataka sana. Wataka gari na wewe ni mtumwa wa mugoka. Wataka gari na wewe ni mtumwa wa wanawake na wanaume. Gari itakusaidia nini? Wataka nyumba na bado wewe ni mtumwa wa zinaa. Wataka nyumba na wewe ni mtumwa wa zinaa. Taka kufunguliwa kwanza kutoka kwa zinaa. Yesu akienda msalabani, huyu mfalme, Yesu akienda msalabani, Yesu alikufa kama mfalme. Yesu alizaliwa kama mfalme. We nani? Elewa. Yesu amezaliwa kama mfalme na Yesu hata akiwa msalabani anakufa kama mfalme. Yesu, ujiulize nini naendelea hapa? Kwa sababu wewe na mimi ni watumwa wa dhambi, tunahitaji mfalme. La sivyo utaishi maisha yako ya dhambi miaka yote. Yesu akifa na kufa kama mfalme. Luka 23:38. Kwenye msalaba, kwenye msalaba juu ya kichwa chake, juu ya kichwa cha Yesu Kristo kulikuwa na maandishi haya: huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Yesu akiwekwa msalabani, pale kwa msalaba wa Yesu, pale kwa kichwa cha Yesu Kristo, pale kwa kichwa cha Yesu Kristo, Pilato aliamuru kuandikwe, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Kwa msalaba wa Yesu Kristo kuliandikwa, yeye ni mfalme wa Wayahudi. Yesu akizaliwa anazaliwa kama mfalme katika Matthew chapter 2 verse 2. Yesu anazaliwa kama mfalme. Yesu akifa anakufa kama mfalme. Kwa nini? Mwanadamu ni slave of sin. Kila slave anahitaji master. Kila slave anahitaji master. Kuna mtu ni slave wa pornografia, kuna mtu ni slave wa masturbation, kuna mtu ni slave wa miraa, kuna mtu ni slave wa matusi. Unamhitaji king ambaye ni Yesu Kristo. Wewe ni slave. Lazima uwe mtumwa wa kitu. Maandiko yanasema hivyo. Kama wewe si mtumwa wa haki, wewe ni mtumwa wa mabaya. Mwanadamu anatumikia kitu kimoja. Lazima kuna kitu unakitumikia. Lazima kama mtumikii Mungu unamtumikia Ibilisi. Hawezi kuwa maji ya kunde, hawezi kuwa hapo katikati, hawezi kuwa lukewarm. Lazima kuna mtu unamtumikia. Maandiko anasema wewe ni either slave of righteousness ama slave of sin. Yesu anasema you cannot serve two masters. Jinyenyekeze kwa huyu mfalme. Weka chini kiburi. Weka chini. Saa zingine ukiwa na afya unafikiria uta nani? Wewe. Mtu mmoja alinifundisha akaniambia, ino afya uko nayo leo huwa inakupatia kiburi. Ukiwa na afya huwa unakuwa na kiburi. Lakini kama ukiwa mgonjwa mahali unasongea karibu na muumba wako, lakini ukiwa na afya uko na kiburi.
Hii afya iangalie, sisemi magonjwa wagonjwa, lakini nasema watu wakiwa na afya huwa afya inawadanganya.
Assist ya William Saliba.
Maswali baadaye, acha nimalize baba. Niko katikati ya nini hiyo? Hivyo ndio Mungu anamaanisha. Hii afya inakudanganya, afya inakupatia pride. Ukiwa na afya una nguvu ya kuzini, si ndio? Ukiwa na afya unasikia ulewe. Ukiwa na afya kuna kitu kinakudanganya. Lakini maandiko anasema mwanadamu akumbuke kifo chake. Afya ya leo isikupatie kiburi. Afya ya leo we nani wewe mwangalie huyu. Afya isikupatie kiburi. Hii afya hii sahihi. Hii inakudanganya, ni kama inakwambia kesho utaishi na jioni haifiki umeondoka. Tunasema huyu mtu si alikuwa mzima. Huyu mtu alikuwa mzima. Akiwa mzima alifikiria ataishi. Lakini Mungu anasema, maandiko anasema katika Waebrania 9:27, mwanadamu amewekewa kufa mara moja, baada ya kufa akabili hukumu. Hii ndio inafaa ikuweke chini. Kama niko na afya, hii afya isinidanganye. Nimregelee Muumba wangu kwa kutubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu mpaka mwisho. Maandiko yanapendeza. Yesu akizaliwa anazaliwa kama mfalme. Wise men wanakuja kumwabudu mfalme. Yesu akiwa msalabani, Herode anasema, samani, Pilato anasema kwa msalaba wa Yesu Kristo uandikwe huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Yesu anazaliwa kama mfalme. Yesu anakufa kama mfalme. Yesu anafufuka kama mfalme. Yesu anatangaza watumwa wote wa dhambi, watumwa wote wa dhambi wajisalimishe kwake kwa kutubu na kumwamini Kristo, kuamini kwamba dhambi zako zote, dhambi zangu zote zimeoshwa ndani ya damu yake, kuamini kwamba alisulubiwa ili dhambi zako ziondolewe, alihukumiwa dhambi zangu ziondolewe. Yesu anakuita usalimishe nafsi yako, mwili wako, akili zako, fikra zako.